Brother, umevaa nini?
Pete ya urembo.
Urembo.
Decoration.
Nani amekupa?
Nilinunua
Ulinunua wapi?
Did you buy?
Dar es Salaam.
Mwangalie jirani yako vizuri.
Look at your neighbor, clearly.
Usivae kitu usichojua maana yake ni nini. Itakuharibia maisha. Mara ya mwisho kuweka hela kwenye wallet ni lini?
Mwezi huu mwanzoni.
Wallet iko wapi?
Imepotea kwa mazingira ya utatanishi.
Nilikuwepo?
Pa.
Nilijuaje? I am Prophet Jackson.
Oh, yes.
OG.
Wewe hujui kinachoendelea katika maisha yako, lakini unahitaji kuelewa leo.
You do not in your life.
Usivae vitu ambavyo hujui maana yake. Kama hujui maana, vua.
Don't put on things that you put it on.
Hii pete inamwakilisha mwanamke aliyoko baharini ambaye sometime anakutokea kwenye ndoto.
Woman that is in the
Ni kweli mtumishi.
Na akikutokea unaamka unachukia.
peers unto get up and you are annoyed. Be rebuked in the name of Jesus.
Kweli mtumishi.
Anatembea na mwanamke jini, ndiye amechukua wallet na hela.
His
Nataka hela.
Ndio.
Na ufanikiwa.
you want money, you want sex.
Leta hiyo pete. Hii si pete, hii ni jicho. Yaani kila alipokuwa anaenda anaangaliwa tu, anamulikwa tu.
We're just look.
Hii pete imechukua vitu vingi sana katika maisha ya huyo kijana.
This ring has taken a lot.
Na ni leo ndio Roho wa Mungu ameniambia. Hebu nikuulize swali. Leo ni siku ngapi kuja hapa?
Let me ask you a question. Time.
Ni mara ya tatu.
Na unakujaga na hii pete?
Ndio.
You always come with this ring.
Unakujaga ukivaa hii pete?
Always come putting.
Sometimes navua, sometimes nikifika hapo roho na roho inaniambia vua hiyo pete.
Sometime akifika hapa kuna roho inamwambia
Sometimes there's a spirit telling him,
vua hiyo pete. Kwa nini akwambie vua alafu ukitoka kanisani
why should she tell you put it off?
Vaa.
akwambie vaa? Mwangalie jirani yako mwambie kuna kitu ambacho hakiko sawa hapo.
Look at your neighbor there.
Na sometimes hatuelewi. Sikiliza brother, mshukuru Mungu. Kila siku unapomuona Prophet Jackson hapa, ujue
Every day
Oh yes.
huyo mtu mwingine ni mwingine siku hiyo.
prophet here, know that this comes that never.
Siku zote anakuja hapa haijawahi kukamatwa, leo ndio imekamatwa. Ndio maana mimi hakunaga watu nawaona vichaa kama wachawi. Kwa sababu huwezi kumuinda mtu ambaye kila siku anaenda na jeshi mpya.
That's why
Yaani mimi kila siku napewa masoja. Kila siku nakuja na sura mpya hapa.
I come with a new face here.
Oh, ukikaa tu ukisema najua atavaa nini, imekula kwako.
So when you you say, I know what to put,
Hapa jicho. Na huyu mwanamke yuko baharini.
and
Ni mwanamke hatari sana duniani. Na alijua ulicho nacho. Name of Jesus Christ.
deliverance is taking place.
Life. Lasho topo sabahano. Life. Mighty name of Jesus Christ. Ufalme wako na uharibu katika maisha ya kijana huyu. Ninatangaza kumfungua kutoka sasa. Mwamshe. Muinue.
Make him stand.
Nyanyua juu. Chapa.
Come here.
Life. Jesus name. Out. Mighty name of Jesus. Be Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Glory to Jesus.
Unaona?
Yes.
Ha?
You see this?
Akifika kanisani anasikia vua, kaa. You are free.
When he gets church here, go and thank God on the altar.
Nenda kwanza kashukuru Mungu kwa sababu. Be Yesu makofi mazuri.
Glory to Jesus.
Make a good clap for Jesus.
Hela imeenda, hajui imeenda wapi. Yaani unaangalia pesa ulioshika ukikalculate kwa mwezi mzima, milioni 3, milioni 4.
When you calculate your month for the whole month, 4 million, how much you have.
Angalia sasa una shilingi ngapi? 20,000, 15,000. Mwambie yako ukiona hivyo ujue kuna mtu anayeshikilia maisha yako.
So, pass,
Jamani, hii ni ya kuharibiwa sana. Nina jeshi hapa, liko wapi? Chukueni hii pete tukaishughulikie baadaye.
take this ring.